Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na kauli ya mkuu wa nchi yaongeza morali kwa wawekezaji binafsi. Israeli yaushambulia tena mji wa Rafah licha ya mwito wa kusitisha mapigano. Na hapo baadaye katika michezo, mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland ajumuishwa orodha ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliyokuandalia katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Atakayekuongozea gurudumu hili kwa siku ya hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali imeimarisha mazingira ya uwekezaji na biashara hususa katika sekta ya uunganishaji wa magari kwa kupunguza kodi ya kampuni toka asilimia 30 hadi asilimia 10 kwa kipindi cha miaka 5. Rais Daktari Samia ameyasema hayo leo katika hafla ya uzinduzi wa kiwanda cha kuunganishia malori na matipa cha Saturn Corporation Limited kilichopo wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Tumeimarisha mazingira ya uwekezaji kama nilivyosema kabla, uwekezaji na kufanya biashara. Kwa mfano, nikizungumzia sekta hii ya uunganishaji wa magari, serikali imepunguza kodi ya kampuni corporate tax toka asilimia 30 hadi asilimia 10 kwa kipindi cha miaka 5 huu na mingine ijayo.
Rais Samia amesema kitendo cha kupunguza kodi kitasaidia kuchochea uwekezaji zaidi nchini, kuongeza ajira kupitia viwanda na kurahisisha upatikanaji wa magari ambayo yatasaidia katika shughuli za kilimo na biashara.
Lengo la kufanya hivyo ni kuchochea uwekezaji zaidi kwenye sekta hii, kuongeza ajira kupitia viwanda na kurahisisha upatikanaji wa magari ambayo yatasaidia kwenye shughuli nyingine za kiuchumi, hususan kilimo na biashara.
Aidha, Rais Samia amewataka wananchi kujifunza kwa haraka teknolojia inayoletwa na wawekezaji na kulinda viwanda na uwekezaji unaofanywa hapa nchini.
Kwa upande wa wananchi, wajibu wenu umegawanyika katika sehemu mbili. Kwanza, kama wafanyakazi, tunawajibika kujifunza haraka teknolojia inayoletwa na wawekezaji na kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Tuepuke ruhusa za uongo na tujenge utamaduni wa kuthamini kazi zetu. Lakini la pili, wananchi kama wanunuzi tunawajibika kulinda viwanda na uwekezaji unaofanywa nchini kwetu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa amewataka wananchi kusikiliza taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa, kuchukua tahadhari na kuonyesha ushirikiano kwa waokoaji na kuzingatia maelezo kuhusu tahadhari zinazotolewa. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito huo hii leo bungeni jijini Dodoma wakati akitoa taarifa juu ya utekelezaji wa serikali kuhusu kimbunga Hidaya.
Wananchi wachukue tahadhari pindi wanapopata taarifa za uwepo wa mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Tuendelee kuisikiliza Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ikiwa taarifa za hali ya hewa ikiwemo kimbunga na dhoruba zozote zile, ni muhimu wananchi wakasikiliza na kufuata, kuchukua tahadhari baada ya taarifa hizo. Aidha, watoe ushirikiano kwa uokoaji pamoja na kuzingatia maelezo yote kuhusu tahadhari zinazotolewa.
Waziri Mkuu Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa na mawaziri kusimamia na kuhakikisha kila mamlaka zinatenga fedha kwa ajili ya kusimamia shughuli za maafa, kwani huongeza uwezo wa kitaasisi kukabiliana na maafa.
Nirudie kusisitiza kuwa kila mamlaka iweke kipaumbele cha kutenga fedha kwa ajili ya kutekeleza shughuli za usimamizi wa maafa. Swala la kutenga fedha ni muhimu kwani linaongeza uwezo wa kitaasisi wa kukabiliana na maafa. Waheshimiwa mawaziri na wakuu wa mikoa, simamieni eneo hili la bajeti ya maafa.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amezitaka taasisi zinazohusika na kuratibu shughuli za uokoaji kutoa elimu kwa wananchi na kuwajengea utayari wa kukabiliana na majanga, pia kushiriki kikamilifu katika kukabiliana na majanga.
Taasisi zote zinazohusika na masuala ya kuratibu shughuli za uokoaji ziandae utaratibu wa kutoa elimu kwa wananchi Pamoja na kuwajengea utayari wa kukabiliana na majanga. Endelezeni utaratibu wa kutoa mafunzo kwa vijana waliopo katika maeneo husika ili waweze kushiriki kikamilifu katika kushughulikia dharura mbalimbali zinazojitokeza kwenye maeneo yao.
Mbunge wa jimbo la Rorya Jafari Wambura Chenge ameishauri Wizara ya Maji kuanzisha mipango ya taifa ya maji ili serikali iweze kutenga fedha za kutosha kugharamia miradi hiyo. Mbunge Jafari ametoa ushauri huo hii leo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akichangia mapendekezo ya bajeti ya Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2024-2025.
Ipo miradi ambayo umeitaja, na miradi hii ni miradi mikubwa, pamoja na kwamba hujaipa jina la miradi ya kimkakati, lakini kwa mtazamo wangu naiona kama ni mradi wa kimkakati. Mradi mmojawapo ni huu mradi niliosema wa miji 28, kwa maana Rorya Tarime. Ni mradi mkubwa ambao una involve zaidi ya bilioni 134, pamoja na miradi mingi mikubwa umeitaja kwenye bajeti yako. Miradi hii ni mikubwa, ukijumlisha fedha zake sio chini ya trilioni 1 mpaka trilioni 2 inawezekana ikagharimu kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa. Nenda kaainishe miradi yote mikubwa ambayo umeitaja kwenye bajeti yako, ili kama taifa sisi wote wabunge na wananchi wote kwa ujumla wake kama Watanzania tuwe tuna mipango tunayojua kwenye sekta ya maji, miradi ipi mikubwa inayokwenda kutekelezwa kutatua changamoto yote ya maji nchi nzima.
Kwa upande wake, mbunge wa Meatu Lea Jeremia Komanya ameipongeza Wizara ya Maji kwa kuanzisha mradi wa maji wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa hapa nchini.
Katika mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini matamanio ya mradi huu ilikuwa ni kukabiliana na athari ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwepo upatikanaji wa maji ya umwagiliaji, maji kwa mifugo, maji kwa binadamu. Lakini kazi mlizoziainisha zimelenga katika maji safi. Nikiangalia ujenzi wa kituo cha kusukuma maji ghafi na ulazo wa bomba ambalo ni kilomita 75 inaonyesha kwamba komponenti ya maji ya mifugo, komponenti ya maji ya umwagiliaji haimo.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Kibamba Isa Jumanne Mtevu ameishauri serikali kupitia Wizara ya Maji kupitia upya sera ya maji iliyopo sasa ili iweze kuendana na wakati uliopo sasa kwa mabadiliko ya tabia nchi.
Ni lazima tufanye rejea ya sera ya maji, sera ambayo itaenda kuweka msisitizo juu ya elimu kwa umma kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji. Inawezekana serikali ipo katika mchakato wa kufanya mapitio au maboresho ya sera ya maji, lakini ipo haja ya kuharakisha mchakato huo ili sera hiyo izidi kuweka umuhimu kwa umma juu ya umuhimu wa maji, umma ufahamu maji yana umuhimu gani.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Mashambulizi makali ya makombora yameripotiwa katika mji wa Rafah, huku walioshuhudia wakielezea msururu wa mashambulizi ya usiku kucha. Rais wa Marekani Joe Biden ameonya Israeli dhidi ya kushambulia mji wa Rafah, akisema yuko tayari kusitisha usambazaji wa silaha ikiwa wanajeshi wa Israel watavamia mji huo. Aidha, balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan ameelezea onyo la Biden kama la kuvunja moyo sana, huku Scott Anderson kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA amesema kuwa mapigano yanaelekea katikati mwa mji wa Rafah. Takribani watu 8,000 wameukimbia mji huo tangu Jumatatu, huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakianza tena mjini Cairo, huku wajumbe kutoka Israel, Hamas na Marekani wakikutana na wapatanishi wa Misri na Qatar. Mwenyekiti wa baraza la utawala la mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, ambaye pia ni mkuu wa jeshi la Sudan SAF, amesema kuwa hakutakuwa na mazungumzo ya kusitisha vita hadi pale kikosi cha msaada wa haraka RSF kitakaposhindwa. Al-Burhan ametoa kauli hiyo siku moja baada ya kutokea mapigano kati ya pande hizo mbili katika jimbo la Kordofani kaskazini mwa taifa hilo. Hadi sasa mapendekezo mengi ya amani yametolewa na mashirika mbalimbali ya kimataifa yakiwemo Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kukomesha mapigano nchini Sudan licha ya kutozaa matunda ya kukomesha mzozo huo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kuwa tayari kutumia silaha zake za nyuklia Na kwamba haitovumilia vitisho vyovyote kutoka katika mataifa ya Magharibi. Akizungumza wakati wa gwaride la kuadhimisha siku ya ushindi wa nchi hiyo dhidi ya Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia, Rais Putin amewakumbusha raia wa nchi hiyo kuwa wanakabiliana na kipindi kigumu ambacho hata hivyo amesema ana imani watashinda. Rais Putin ameeleza kuwa vita vinavyoendelea nchini Ukraine ni vita dhidi ya utawala wa Kinazi. Aidha, amewapongeza wanajeshi wake wanaopigana nchini Ukraine na kuzishutumu nchi za Magharibi kwa kukuza mizozo inayoshuhudiwa duniani kwa hivi sasa.
Na sasa ni habari za michezo.
Mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland huenda akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Uingereza kwa mwaka wa pili mfululizo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Norway mwenye umri wa miaka 23 ameteuliwa kuwania tuzo hiyo pamoja na mchezaji mwenzake wa klabu hiyo Phil Foden. Aidha, wachezaji wengine kama viungo wa Arsenal Martin Odegaard na Declan Rice, mshambuliaji wa Chelsea Cole Palmer, mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak, mshambuliaji wa Aston Villa Ollie Watkins na mlinzi wa Liverpool Virgil van Dijk pia wamejumuishwa kwenye orodha hiyo. Mshindi wa tuzo hiyo atatangazwa Mei 18 mwaka huu baada ya msimu kuisha, ikiwa ni matokeo ya kura ya umma na jopo la ligi kuu. Aidha, kocha wa Manchester City Pep Guardiola, mshindi mara 4 wa tuzo ya kocha bora wa msimu, ameorodheshwa tena pamoja na Mikel Arteta wa Arsenal, Jurgen Klopp wa Liverpool, Unai Emery wa Aston Villa na Andoni Iraola wa Bournemouth. Itakumbukwa kuwa mwaka uliopita Erling Haaland alikuwa mchezaji wa kwanza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu na tuzo ya mchezaji aliye na umri mdogo mara baada ya kufunga mabao 36 katika mechi 35 za ligi kuu ya Uingereza. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora.